Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man salaka sabilahum wa tarasama khutahum wa nahja manahijahum ila yaumiddin, amma ba'd.
من هو الإمام البربهاري؟ سبحان الله، أنا أعجب. هؤلاء لم يكونوا معروفين لدى الناس، لكن لما أتت هذه الفتن وظهر أهل البدع، وكانوا فيما مضى كانوا يحاربون أهل البدع وأهل الفتن، أظهرهم الله عز وجل في هذا الزمن، مع أن الإمام البربهاري بيننا وبينه أكثر من 1100 سنة، لأنه توفي سنة 329.
Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, watukufu wa Kiislam na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi chenye kuzungumzia historia ya maulamaa mbalimbali, maulamaa ahlus sunna wal jamaa, maulamaa wa hadithi, maulamaa wa fiki, maulamaa wa tafsiri, kadhalika maulamaa wa tauhid wal aqida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tuliishi katika kuzungumzia historia ya Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Na leo hii inshallah billahi tabaraka taala tutaishi katika kuzungumzia tarehe al-Imam Al-Barbahari Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf, na tutazungumzia ismuhu wa kunyatuhu wa nasabuhu, jina lake na kunia yake na nasaba yake, kunasibisha kwake. Kadhalika tutaangalia mautinuhu wa nashatuhu, mji wake alioishi kwa muda mrefu na pahala pake alipokulia, amekulia katika mji gani. Kadhalika tutaangalia shuyukhuhu, miongoni katika mashekhe zake waliomsomesha yeye. Kadhalika tutaangalia talamidhuhu, wanafunzi wake aliwasomesha, ambao baadaye wakaja wakawa ni katika maulama wakubwa sana, maulama ahlus sunna wal jamaa. Kadhalika tutaangalia makanatuhu ilmiya, daraja yake ya kielimu ni ipi. Pia tutaangalia thanaul ulama fihi, namna ya maulama mbalimbali, maulama ahlus sunna wal jamaa wakubwa walivyomzungumza al-Imam al-Barbahari. Na pia tutazungumzia zuhuduhu wa wara'uhu, zuhudi yake, kuipa kwake mgongo dunia, na warai yake, uchamungu wake, kuacha starehe za dunia kwa ajili ya kuhangaikia na kutafuta zaidi akhira, kuhangaikia zaidi na kutafuta zaidi akhira. Kadhalika tutaangalia maukifuhu min ahli albid'a, pahala panke aliposimama kwa watu wa bid'a, yani nafasi yake kwa watu wa bid'a ilikuwa ni ipi katika kuwalingania na kuwafikishia dawa na mlingano uliokuwa sahihi. Kadhalika tutaangalia nawadirul Imam al-Barbahari, mambo ambayo ni nadra sana yaliyopatikana katika kauli zake al-Imam Barbahari. Na pia tutaangalia wafatuhu rahimahullah, kifo chake Allah mrehemu. Na mwisho tutaangalia almaraji'u walmasadir, marejeo ya vitabu mbalimbali vyenye kumzungumza Imam al-Barbahari na vyanzo mbalimbali vyenye kuzungumzia historia yake. Ama tukianza na ismuhu wa kunyatuhu wa nasabuhu, jina lake na kunia yake na nasabu yake. Huwa al-imamu al-qudwatu Sheikh al-Hanabila wa kabiruhum fi asri, yeye ni mmoja kama imamu wakubwa na ni kigezo cha kufuatwa na ni shekhe katika madhehebu ya Ahmad bin Hanbali, na ni miongoni katika mashekhe wakubwa sana, mashekhe wa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbali Hanabila. Na kunia yake ni Abu Muhammad na jina lake ni Al-Hasan ibn Ali ibn Khalafi Al-Barbahari. Wa hadhihi nisbatu ila Barbahar, na Al-Bahari ni nisba imenasibishwa na kitu kinachoitwa Barbahar. Wa hiya al-adwiyatu, hii Barbahar ilikuwa ni dawa hizi alati tujlabu ila al-Hindi, dawa ambazo huchukuliwa kutoka katika sehemu mbalimbali kupelekwa katika nchi ya India, kupelekwa India. Kwa hiyo wale wafanya biashara wake wenye kufanya biashara ya dawa hizo, hao walinasibishwa na dawa zao hizo wakaitwa Barbahari. Na au watu waliotoka sehemu hiyo yenye kutoa dawa hizo pia walinasibishwa na Barbahari. Miongoni mwao ni Imam Barbahari Abu Muhammad Hasan ibn Ali ibn Khalaf.
هو أبو محمد الحسن بن علي بن خلف البربهاري شيخ الحنابلة في بغداد، كان ذا قوة على أهل البدع وعلى أهل الأهواء، وكانت له مكانة عند السلطان، لكن أهل البدع وأهل الأهواء أرادوا به وشاة، حاربه وزير هذا الخليفة فاستتر، فلما مات هذا الوزير عاد وظهر صيت وظهرت مكانة الإمام البربهاري، فعاد الوشاة أخرى إلى الخليفة حتى استتر رحمه الله، فمات وعمره 77 سنة، لكن الله عز وجل أظهر اسمه في مثل هذا الزمن.
Ama mautinuhu wa nashatuhu, pahala pake, mji wake alioishi kwa muda mrefu zaidi na kukulia kwake, amekulia katika mji gani? Lam tudhkar almasadiru shay'an an maulidihi wa nashatihi, hazikutaja tarjama, vitabu vya tarjama wala vitabu vya historia chochote kuhusiana na kuzaliwa kwake, kwamba amezaliwa wapi. Vitabu havikuelezea kuzaliwa kwake na wala havikuelezea kuhusiana na kukulia kwake kielimu, amekulia wapi, havikutaja. Lakini alladhi yabdu annahu baghdadiyu almaulidi wa nash'a, lakini jambo ambalo liko wazi ni kwamba ananasibishwa kuzaliwa kwake katika mji wa Baghdadi, Iraq. Ananasibishwa kutoka katika mji huo na kuzaliwa hapo na kukulia hapo, na umemnasibisha hivyo, wadhalika lishahratihi fima baina amati nnasi fadlan an khasatihi, na hiyo ni kutokana na ule umashuhuri wake katika mji wa Baghdadi kwa watu wengi sana wanasema kwamba ametoka katika mji wa Baghdadi, ukiachia mbali wale watu maalumu kabisa wenye kumtambua mashehe zake, maulama wakubwa na wazee wa zamani wanasema kwamba huyu ametoka na amezaliwa katika mji wa Baghdadi. Wakad sahiba al-Barbahari, na kwa hakika alifuatana, aliambatana al-Imam al-Barbahari jamaata min ashabi imami ahli sunna jamaa, na kikundi cha watu wa madhhabi ya ahli sunna jamaa, madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah. Alisuhubiana na watu hao maulama wa ahli sunna jamaa wa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbali, alisuhubiana nao sana. Naam, al-Imam Ahmad bin Hanbali ni katika miongoni katika maulama wakubwa, maulama wa hadithi. Alikuwa al-Imam Ahmad amejikita zaidi katika kusoma zaidi na kutafuta zaidi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka al-Imam Shafi akasema antum a'lam bil hadithi minna, antum a'lam bil khabari minna, nyinyi mnajua zaidi hadithi kuliko sisi. Fa idha kana al khabaru sahihun fa'alimuni hatta adhhaba ilayhi, itakapokuwa kuna hadithi sahihi, basi nijulisheni mpaka mimi niendee hadithi hiyo, niitafute, kufian kana au basarian au shamian, ni sawa sawa hadithi hiyo ikiwa imezungumzwa na inasimuliwa na mtu ambaye yuko katika mji wa Kufa au mji wa Basra au mji wa Sham, Syria, mimi nitakwenda kuchukua hadithi huko kumjulisheni tu kwamba kuna hadithi fulani inapatikana katika nchi ya Kufa kwa mtu fulani au Basra au Sham, mimi nitaenda. Hii kuonesha kwamba Imam Shafi amekubali na amekiri kabisa kwamba watu wa madhhabu Ahmad bin Hanbal ni katika watu wenye kujikita zaidi katika hadithi. Na naam, watu wa madhhabu Ahmad bin Hanbali Hanabila wao wanajikita zaidi katika hadithi, mpaka akasema al-Imam Ahmad bin Hanbali, laysa qaumun indi khairan min ahli alhadithi laysa ya'rifuna ila alhaditha, hakuna kwangu mimi watu ambao ni bora zaidi kuliko watu wengine kuliko watu hadithi. Hakuna watu ambao ni bora zaidi kwangu mimi, hakuna watu ambao kwangu mimi wana thamani kubwa sana kuliko watu hadithi. Watu hadithi hawatambui chengine isipokuwa ni hadithi tu. Kwa hiyo al-Imam Ahmad bin Hanbali Ash-Shaybani Al-Marwazi alikuwa amejikita zaidi katika masuala ya hadithi, kusoma hadithi, kutafuta hadithi. Kwa hiyo hata wale wanafunzi wake na watu wake walikuwa ni watu wa hadithi, walikuwa ni wenye kujishughulisha biilmi alhadithi riwayatan wa diraya, ni wenye kujishughulisha na elimu ya hadithi riwaya na diraya, tahammul wal adaa, tahammul wal adaa. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wa hadithi sana. Ndio Imam Al-Barbahari akakaa watu hawa madhhabu ya Imam Ahmad Hanbali kuchukua elimu. Kadhalika al-Imam al-Barbahari akhadha al-ilma anhum, amechukua elimu kwa wao sana kabisa. Wajulluhum baghdadiyuna, na wengi katika wao walikuwa ni watu Baghdadi. Wengi miongoni mwao walikuwa ni watu wa Baghdadi waliotoka katika mji wa Baghdadi. Kwa hiyo hapa ndio maulama wa tarehe, maulama wa nasabu wakasema huyu atakuwa amekulia na amezaliwa katika mji wa Baghdadi kwa sababu amechukua kwa maulama wake katika watu wa Baghdadi. Wa hadha ma yadulu ala annahu nashaa fi wasatin ilmi sunni, Na hii inajulisha kwamba yeye amekulia katikati ya masala ya kielimu, amekulia katikati ya masala ya kielimu, watu ambao walikuwa na wabobezi sana kwa masala ya kielimu katika kila nukta, wakizijadili katika kila nukta za masala ya kielimu, masala ya hadithi na wakati wake wa sunna, wakikaa wakijihimiza maulama wakubwa katika masala ya hadithi. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko katikati ya masala ya kielimu na ufuataji wa sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimma kana lahu kabirun athar ala shakhsiyati, katika mambo ambayo yaliinua zaidi ile shakhsia yake katika upande wa hadithi. Kwa hiyo ni mtu ambaye shakhsia yake zaidi yuko katika masala ya hadithi, al-Imam al-Barbahari. Hao ni katika hiyo ni katika kukulia kwake, kuzaliwa kwake na kukulia kwake kielimu.
ولذلك يقول الإمام ابن بطة، يقول كما في تاريخ الخلفاء وكما أسلفت سيرة البربهاري في تاريخ الخلفاء للذهبي وفي سير أعلام النبلاء للذهبي، قال ابن بطة كما في تاريخ الخلفاء للذهبي، قال: إذا رأيت الرجل البغدادي يثني على الإمام البربهاري فهو صاحب سنة. سبحان الله. أتدرون في هذا الزمن أن الإمام البربهاري ذم وقدح من بعض الأشخاص ولو كانوا وبكل صراحة ينتسبون إلى علم أو إلى دعوة. لما؟ لأن كلامه صريح وواضح في محاربة أهل البدع.
Ama shuyukhuhu, mashekhe zake waliomsomesha al-Imam Barbahari, lakad kana al-Barbahari rahimahu ta'ala mubarrizan fi talabi al-ilmi lililmi. Alikuwa al-Imam Barbahari amekunjuka sana katika kutafuta kwake elimu. Elimu alianza kuitafuta tokea akiwa ni kijana mdogo sana, anatafuta elimu. Harisan ala tahsilihi, tena alikuwa na pupa sana juu ya kuipata elimu kila pahala, kila sehemu, kila kichochoro alikuwa akiingia kuwatafuta wale maulama na akikaa kwa wao kuchukua hadithi na elimu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa na pupa, alikuwa na bidii kubwa sana ya kuipata elimu. Haithu talaka lililma ala jamaati min kibari ashabi Imam Ahmad, katika hali ya kwamba alipokea elimu katika kikundi kikubwa sana katika wale wakubwa katika ashabu Imam Ahmad. Wa min bainihim, na miongoni mwao waliochukua elimu kwao ni al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hajjaj ibn Abdul Aziz Abu Bakr al-Marwazi, ni katika walimu wake, ambaye huyu Marwazi al-Imamu al-Qudwatu al-Faqih ni mmoja katika maimamu wakubwa na ni kigezo, ni mwanachuoni wa fiki, al-muhaddith, ni mwanachuoni aliyehifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazilu Baghdad, Ahmad Muhammad ibn Hajaji Abu Bakr al-Marwazi alishukia katika mji wa Baghdad. Ilikuwa Baghdad ilikuwa mamba al-ilm, Baghdad ilikuwa mamba al-ilmi wa hadaratu mualamati, ilikuwa ndiyo chemchemu ya elimu na hadhara ya taaluma. Hadhara ya taaluma ilikuwa ni katika nchi ya Baghdad, na kama tulivyoona nyuma kuelezea katika nchi hii kwamba kulikuwa kuna mji wa Baghdad, kuna Kufa, kuna Basra. Hii ni katika miji ambayo watu wake walikuwa wakichukua elimu, maulama walikuwa ndio sehemu yao, ndio mafikio yao, ndio sehemu yao ya kujitapa maulama wa fani tofauti, ilikuwa ni katika nchi ya Iraki. Kwa hiyo ilikuwa ile hadhara ya Kiislamu, hadhara ya taaluma ilikuwa imekuwa sana katika nchi ya Iraki. Kwa hiyo al-Imam Barbahari akafikia kama ulama makubwa. Miongoni katika maulama wakubwa aliofikia kwao ni Imam Ahmad Muhammad ibn Hajaji ibn Abdul Aziz Abu Bakr al-Marwazi, ambaye huyu ni al-Imam al-Qudwa al-Faqih hadith. Nazil al-Baghdad, ambaye ameshukia katika mji wa Baghdadi, sahibu Imam Ahmad alikuwa ni sahibu yake wa karibu sana Imam Ahmad Muhammad. Na mwingine katika mashekhe zake waliomsomesha yeye ni Sahlu ibn Abdullah ibn Yunus Tustariyu, ni katika mwanazuoni mkubwa sana katika wanazuoni fani ya mustalah hadithi wal hadith al-Imam Tustari. Na hawa Tustari wako wengi, huyu akiitwa Sahlu ibn Abdullah ibn Yunus Tustari, na akaidhibiti Tustari al-Imam Sam'ani akisema bitaskini sin, tashdidi ta wa dhammiha wa taskini sin, Tustiri wa kasri ra, Tustiri, lakini pia inasoma Tusturi au Tustari. Tustari ameelezea al-Imam Sam'ani kwenye kitabu chake Al-Ansab, ambacho kina juzu 4 au juzu 5. Juzu 4 au juzu 5 ni kitabu muhimu sana chenye kuzungumzia masala ya nasaba. Kwa hiyo huyu vile vile ni katika mashekhe zake Sahal ibn Abdullah ibn Yunus Tustari au Tusturi, Abu Muhammad al-Imamu al-Abid az-Zahidi. Yeye alikuwa ni katika maimamu, ni mmoja katika watu wa ibada sana, ni mtu ambaye ameipa mgongo dunia, Mgongo dunia. Lahu mawaidhun wa ahwal wa karamatu, akiwa na mawaidha mazuri sana, mawaidha yenye kuasiri sana, na alikuwa na hali nzuri sana, na alikuwa na makarama, alikuwa mcha Mungu mwenye makarama, makarama na makarama yanakubalika katika inda ahlus sunna jamaa. Hata firasa ipo katika ahlus sunna jamaa, ittaku firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, hadithi sahihi ambayo amesahihisha Sheikh Albani. Ogopeni sana ucha Mungu wa mtu mwenye kuamini, hakika yeye huwa anaangalia kwa msaada wa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiangalia kwa msaada wa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-Imam Barbahari alichukua elimu kutoka kwa mashehe hawa ambao walikuwa mashehe wa madhehebu ya Ahmad bin Hanbali na alikuwa ni wazuri sana. Imam Shafi mwenyewe amekubali akasema, antum alam bil hadithi minna fa idha kana khabarun sahihun fa alimuni hatta adhhaba ilayhi kufiyan kana au basarina au shamiyan, kuonesha kwamba alikuwa ni watu hadithi sana. Al-Imam Barbahari akachukua elimu kwa mashehe zake hawa. Ama kwa upande wa wanafunzi wake aliwasomesha al-Imam al-Barbahari ni al-Imam al-Qudwatu al-Faqih Abu Abdullah ibn Ubaid ibn Muhammad al-Uqbari ashahiru ibn Battah. Mashauri yake, umashauri wake mtu huyu akiitwa Ibn Battah. Tumemzungumza historia yake al-Imam Ibn Battah, tumemzungumza kwa urefu sana historia ya Imam Ibn Battah, ni katika maulama Ahlus Sunna wal Jamaa, Sunna wal Jamaa. Tufia, amefishwa Ibn Battah fi al-Muharram fi sanati 87 wa 300, katika mwaka 387. Na miongoni katika wanafunzi wake, kwa hiyo huyu al-Imam Battah ni katika maulama wakubwa, ni wanafunzi wa al-Alama Barbahari, lakini vile vile ni katika maulama wakubwa sana, ni katika maulama wakubwa sana katika maulama Ahlus Sunna Jamaa Salafi. Kadhalika katika miongoni mwa wanafunzi wake ni al-Imam al-Qudwatu an-Natiq bil-Hikma, an-Natiq bil-Hikma Muhammad bin Ahmad bin Ismail al-Baghdadi Abul Husayn bin Sam'un al-Wa'idh wa sahib al-ahwali wal-maqamat. Tufia, amefishwa mwanafunzi wake huyo fi nisfi Dhulqada, katika nusu ya Dhulqada min sanati 87 wa 300, katika mwaka 387. Hawa ni katika baadhi ya wanafunzi wake al-Imam Barbahari. Ama makanatu ilmia, daraja yake kielimu. Lakad kana Imam Barbahari rahimahullah imaman mahiban. Kwa hakika alikuwa Imam al-Barbahari Allah mrehemu, alikuwa ni mmoja katika maimamu wakubwa mwenye kutisha kwa maneno yake, akiogopesha sana. Alikuwa ni shekhe ambaye akizungumza biliyadi walisani, akizungumza kwa mkono, kwa maana akiandika. Kadhalika alikuwa akizungumza kawala bil haki, ni mwingi wa kusema haki, ni mwingi wa kusema haki. Dahiya lisunna wa itibaa al athar, alikuwa ni mwenye kuwalingania watu kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwalingania watu kufuata yale mapokezi athar, wasizue watu, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa alaykum bidinikum atika, fuateni katika Uislamu wala msizue na jilazimisheni na dini yenu hii Kongo. Kwa hiyo maulama wake katika zama hizo walikuwa ni wenye kujihimiza kuwalingania watu katika suna na kufuata athar, mapokezi yaliyopokelewa kwa Mtume au yale ambayo yamepokelewa kutoka maswahaba. Lahu situn inda sultan, alikuwa al-Imam Barbahari ni mwenye sauti kubwa sana kwa mtawala, mtawala akimsikiliza, wajalala na mkimheshimu. Wakana majlisuhu amiran bihalaki alhadithi, na ilikuwa majlisi yake imeimarika zile halaka za hadithi, darasa duara za hadithi, maulama wa hadithi wakiingia kwake kusoma kila wakati, asubuhi, mchana, jioni, usiku, watu wakiingia kusoma, tena maulama wakubwa. Wala athar, ilikuwa kuna halaka pale za athar, mambo ya hadithi mbalimbali. Walfiki yahdhuruhu kathira min a'immati alhadithi walfiki, wakihudhuria hapo wengi katika maimamu wanahudhuria halaka yake, maimamu wa hadithi, maimamu wa fiki wanahudhuria katika halaka ya Imam al-Barbahari, kuonesha kwamba al-Imam al-Barbahari alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa sana kupata umashuhuri, isipokuwa baada ya kupingwa. Alipotokezea kupingwa katika wakati wake na mji wake, kupingwa al-Imam Barbahari, ndipo Allah alipodhihirisha umashuhuri wake alimamu huyu al-Barbahari. Wala hakuandika vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu vyake alivyoandika ni kitabu ni Sharhu Sunna, ni kitabu Sharhu Sunna lil-Barbahari, ambacho ni kitabu kizuri sana. Tutaona baadhi ya maneno yake ambayo yamo ndani ya kitabu hicho. Kadhalika miongoni katika wale ambao wanamsifu sana katika maulama, wakana majlisu amir bil halaki, ilikuwa majlisi yake imeimarika kwa zile halaka alhadithi wal athari wal fiqhi, yahdhuru kathira min a'immati alhadith wal fiqhi. Thanau ulamai fihi, sifa za maulama kumsifu yeye.
Qala Ibn Kathir, amesema al-Imam Ibn Kathir Abul Fida Ismail ibn Umar Imaduddin Ash-Shafi'i. Al-Imam Ibn Kathir ni mshafi. Al-Imam Ibn Kathir ni mshafi. Kwa hiyo al-Imam Ibn Kathir anamsifu al-Imam Barbahari, anasema al-alimu zahid, yeye ni katika mwanachuoni na ni mmoja mwenye kuipa mgongo dunia, ni mtu mwenye kuipa mgongo dunia. Al-Faqihu Hanbali, ni mwanachuoni wa fiki wa Kihambali. Al-Waidh, mwenye kutoa waidh, na akamsifu katika sifa mbalimbali. Hizi ni katika sifa za Imam Kathiri akimsifu sana al-Imam Barbahari, kuonesha kwamba mashafi vile vile wanamjua sana al-Imam Barbahari, na si vyema kumpinga al-Imam Barbahari, hasa hasa kwa watu ambao wanajinasibisha na ushafi. Si vyema kumpinga kwa sababu ikiwa amekubaliwa na mwanachuoni mkubwa al-Imam Ibn Kathir amemzungumza akamsifu akasema al-alimu al-faqih hanbali al-wa'idh, kwani kuonesha kwamba alikuwa ni mtu muhimu sana katika Uislamu. Wa kana shididan ala ahli al-bid'ah wal ma'asi. Al-Imam Kathir anasema alikuwa ni mkali sana kwa watu wa bid'a na watu wenye kufanya maasi, akionyesha bid'a zao na maasi yao kwa dalili kwamba bid'a hizo hazifai, maasi hayo watu yawaache mara moja. Alikuwa ni mkali sana. Wa kana kabira al-qadri tuadhimu al-khassa wal ama, na alikuwa ni mwenye cheo kikubwa wakimheshimu watu maalum na watu wote wakimheshimu al-Imam Barbahari. Hayo ni katika maelezo ambayo amezungumza al-Imam Ibn Kathir. Wakala Ibn Abi Ya'la, na akasema Ibn Abi Ya'la wa huwa Ahmad ibn Ali al-Mawsuli, rahala an-nasu ilayhi talamidhu Yahya ibn Ma'in wa Yahya wa Ali ibn Madini. Yahya huyu Ibn Abi Ya'la ni katika wanazuoni wakubwa, katika wanazuoni wafanya musalah hadithi wa jarhi wa ta'dil, ni katika wanazuoni wakubwa ambao watu walihama kuelekea kwake yeye wakawa wanasoma. Watu walihama kutoka katika miji mbalimbali, wingi wa wanafunzi walihama wakaelekea katika nchi Baghdadi kwa ajili ya kuchukua elimu kwa Abi Ya'la al-Mawsili. Abi Ya'la al-Mawsili ambaye ametoka katika mji wa Mosul, kutoka katika mji wa Mosul, Ahmad ibn Ali Mawsili ambaye ni mwanafunzi wa Yahya ibn Ma'in, mwanafunzi wa Yahya ibn Ma'in na mwanafunzi wa Ali ibn Madini ambao ni Sheikh al-Bukhari, Ali ibn Madini wa Yahya ibn Ma'in katika Sheikh wake Imam Bukhari. Kwa hiyo amemsomesha vile vile al-Imam Barbahari. Kwa hiyo Ali ibn Abi Ya'la anasema Sheikh al-Taifa fi waqtihi, al-Barbahari alikuwa ni sheikh katika kundi la watu, ni sheikh wao katika wakati wake. Wa muqaddimuha fil inkari ala ahli al-bid'ah, na mwenye kutangulizwa katika kundi hilo katika kuwakataza na kuwapinga watu wa bid'a, walmubayanati lahum bilyadi wa bilisan, na akiwabainishia watu wa bid'a kwa kutumia mkono wake kwa kuandika na ulimi wake akisema. Wakana lahu situn inda sultan, na alikuwa na sauti akisikilizwa mtawala akimsikiliza al-Imam Barbahari. Wa kadamun inda ashab, na alikuwa ni mwenye kutangulizwa mbele ya watu ashabu Ahmad Mahambali. Wa kana ahda a'immati al-arifin, wa kana ahda a'immati al-arifin, na alikuwa ni mmoja kama imam wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja kama imam wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kathirun an iradhi dunia, alikuwa ni mwingi mwenye kuipuuza dunia. Ni mwingi wa kuipuuza dunia, mtu mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana al-arifu yandhuru billahi azza wa jalla. Wanasema baadhi wanazuoni wakitoa taarifu ya al-arifu wakasema al-arifu yandhuru billahi azza wa jalla, anaangalia kwa vile anavyotaka Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanazuoni wamemzungumza vizuri sana al-Imam Barbahari, akasema al-hufadh lil-usul mutqinin, ni mwingi wa kuhifadhi misingi ya dini, na alikuwa ni mtu mwenye kufanya vizuri. Wa thiqati mu'minin, ni mmoja katika watu ambao thiqa, wenye kuaminiwa sana. Ama upande wa zuhudu wa warauhu, zuhudi yake na uchamungu wake, zuhudi yake kuipa mgongo dunia na uchamungu wake. Lakad urifa al-Imam al-Barbahari, kwa hakika ametambulikana al-Imam Barbahari rahimahullah bizuhudi wal wara'i, ametambulikana kwa sifa ya kuipa mgongo dunia na uchamungu. Wakad dhakara Abul Hasan ibn Bashar, na kwa hakika ametaja Hasan Bashar qala tanazzaha al-Barbahari min mirathi abihi an 70,000 dirhamin. Aliacha al-Imam Barbahari mirasi ya baba yake, aliacha dirham 1070, dirham 1070 alizisamehe, akawachia ndugu zake wagawane katika mirasi hiyo. Hakuchukua. Hii ni kuonesha kwamba zuhudi yake na uchamungu wake, alisamehe mpaka ile mirasi zake akawachia ndugu zake kwamba chukueni hizo pesa ambayo ilikuwa mirasi yangu, chukueni na gawaneni.
Au chukueni zitupeni pesa hizo. Alisamehe ile mirathi yake. Hii ni kuonesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye mcha Mungu sana, mwenye kuipa mgongo dunia, hakutaka watu wagombane katika upande wa mali, ndugu zake wale. Wakala Ibn Abi Ya'la, na akasema Ibn Abi Ya'la, kana lilBarbahari mujahadat mukamatin fi dini kathira. Kana lilBarbahari, alikuwa ana Barbahari mujahadatin, ana jihadi nyingi sana, mukamat na mapambano mengi sana, fi dini, katika dini, kathira mengi sana, alipambana na watu wa bid'a kwa ulimi wake na kalamu yake, na alipambana na watu masia mbalimbali, ahl ahwa, alipambana nao kwa kauli yake na maneno yake na kalamu yake. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa zuhuduhu wa warahu.
موقف أهل السنة من أهل البدع، من ذلك ما جاء عن البربهاري رحمه الله تعالى صاحب كتاب السنة، يقول عنه الذهبي: كان قوالا بالحق داعية إلى الأثر، لا يخاف في الله لومة لائم. وقال عنه ابن كثير: العالم الزاهد الفقيه الحنبلي الواعظ صاحب المروزي وسهلا التستري، وكان شديدا على أهل البدع والمعاصي، وكان كبير القدر تعظمه الخاصة والعامة.
Ama mawkifuhu min ahli albid'a, pahala aliposimama, nafasi yake aliyosimama kwa watu wa bid'a, namna alipopambana nao. Lakad kana al-Imamu al-Barbahari, kwa hakika alikuwa al-Imam al-Barbahari rahimahullah shadidan ala ahli albid'a, alikuwa ni mkali sana dhidi ya watu wa bid'a, alikuwa ni mkali sana dhidi ya ahli albid'a wal ahwa, dhidi ya watu wa bid'a na watu wenye kuzua. Munabidhan lahum bil yadi wal lisan, na akipambana nao kwa mkono wake na ulimi wake, akifarikiana nao na kutofautiana nao yale ambayo wao wanayafanya, akitumia mkono wake na ulimi wake. Wa huwa fi hadha kullihi mutabiyan limaslaki ahli sunna wal jamaa fi muamalati albid'a wal ahwa. Pamoja na yote haya alikuwa ni mwenye kufuata njia za ahlu sunna wal jamaa katika kuamiliana na watu wa bid'a na watu wazushi. Alikuwa ni mwenye kufuata zile njia za ahlu sunna wal jamaa katika kuamiliana na watu wa bid'a na watu wenye kuzua. Kuna njia maalum ambayo dai ya Muislamu mwenye kusoma Uislamu wake anatakikana zijue hizi njia namna gani tutaamiliana na watu wa bid'a. Wao ni watu kama watu wengine, na ni Waislamu kama Waislamu wengine, si makafiri. Kwa hiyo kuna njia ya kuwalingania kwa hikma na busara. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan, walinganie watu kwa hikma na busara. Walinganie watu kwa hikma. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, mau'iza yalikuwa mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, na jadiliana nao kwa mijadala ambayo ilikuwa mizuri. Ikiwa Waislamu waliambiwa haya, wajadiliana Mayahudi katika njia nzuri, basi kujadiliana watu ambao ni Waislamu ni katika ahlu bid'a ni katika jambo ambalo inatakana mtu awe makini sana katika kuzungumza. Lengo si kuwafanya wao waendelee na bid'a, lengo ni kuwarejesha katika haki, warejee katika usawa, washikamane katika usawa, ufuate Uislamu uliokuwa sahihi, wasibakie katika bid'a zao, wasibakie katika bid'a zao. Katika ulinganizi vile vile kuna njia zake za kulingania. Kwa hiyo alikuwa Imam Barbahari alikuwa ni mwenye kufuata ile njia ya Ahlus Sunna Jamaa katika kuamiliana na Ahlul Bid'a wal Ahwa. Faqad kana rahimahullah harisan ala safai din, kwa hakika alikuwa Allah mrehemu, alikuwa ni mwenye bidii kubwa sana ya kuisafisha dini hii ibakie katika usafi wake, wa ibiadi kulli ma ulika bihi, na alikuwa yuko mbali sana na kila chenye kufungamana na albid'a wal ahwa, alikuwa yuko mbali nacho sana, min tajahumi wal-i'tizali wat-tamashhuri wat-tasawufi wat-tashayyu'i wat-tarafudi, alikuwa yuko mbali sana na Jahamia, na alikuwa yuko mbali sana na i'tizal Mu'tazila, na alikuwa yuko mbali sana na Ashaira, kadhalika alikuwa yuko mbali sana na usufi na ushia na urafidha, alikuwa yuko mbali sana. Kwa hiyo alikuwa ni imam ambaye yuko makini sana kutoingia katika bidaa yoyote ile. Na Muislamu atakana tahadhari sana katika bidaa, hata akiona kwamba anashaka na wasiwasi ile jambo ni sunna au bidaa, ili jambo ni sunna bid'a, basi lau kama atakuwa na shaka hiyo, basi bora iwache sunna kwa kuhofia asije kaingia katika bid'a. Ni afadhali kuacha sunna kwa kuhofia kutoingia katika bid'a. Kwa hiyo Imam Barbahari alikuwa yuko makini sana katika suala la jambo ambalo la bid'a la uzushi ambalo wasiwasi nao kwamba huu ni uzushi au ni bid'a au ni sunna, ana wasiwasi nao, basi yuko makini sana, halifanyi jambo lile mpaka limthibitikie kwa dalili za wazi wazi kwamba jambo hili ni sunna na wala si.
وقال ابن رجب: شيخ الطائفة في وقته ومتقدمها في الإنكار على أهل البدع والمباينة لهم باليد أو اللسان. وكانت لهذا الإمام مقامات ومجاهدات في الدين كثيرة، وكان المخالفون يغلظون قلب السلطان عليه حتى امتحن وأوذي في السنة رحمه الله تعالى.
Ama nawadiruhu, nadra ambao kauli nadra ambazo zimepokelewa kwake. Qala rahimahullah, amesema Allah mrehemu, wahdhar sighara almuhdathat min alumur, tahadhari na mambo yenye kuzuliwa madogo madogo. Tahadhari sana Muislamu na yale yenye kuzuliwa madogo madogo usikuyafanya. Fa inna sighara albid'i ta'udu hatta tasira alkibara, hakika mazambi haya bid'a hizi ndogo mwanzo zilibadilika, zilikuwa ndogo hizi baadaye zikawa ni kubwa. Bid'a mwanzo zilikuwa ndogo, baadaye zikawa kubwa. Wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma, na ndio hivyo hivyo kila bid'a ambayo imezuliwa katika umma huu, umma Muhammadia, kana awwaluha saghiran, mwanzo wake bid'a hiyo ilikuwa ni ndogo sana. Tena yushibul haka, ilikuwa imefanana na haki. Bid'a hiyo ilikuwa ni ndogo, imefanana haki. Faghtara bidhalika man dakhala fiha, wakadanganyika katika bid'a hiyo ndogo wale ambao walioingia katika bid'a hiyo wakadanganyika, wasema hii bid'a ndogo hata tuifanye hii. Lakini walipoingia tu, thumma lam yastatil khuruja minha, kisha kuweza kutoka katika bid'a hiyo. Faadhumat, kwa hiyo kabakia katika bid'a, kanafanya bid'a, bid'a zikawa kubwa. Wasarat dinan yudanu biha, ikawa ni dini ambayo yenye kufuata. Fakhalafa sirata almustaqim, watu kama hao akajikuta mtu huyo anakwenda kinyume kabisa, anakwenda kinyume kabisa na njia iliyonyooka. Fakharaja min alislam, na mwisho akajikuta kwamba ametoka katika Uislamu. Haya ni katika baadhi nawadir, baadhi maneno mazuri sana ya Imam al-Barbahari. Kadhalika amesema Imam Barbahari, fandhur kulla man sami'ta kalamahu min ahli zamanika khasatan fala ta'jilanna wala tadkhulanna fi shay'in minhu hatta tas'al wa tanzur. Angalia sana Muislamu, kila ambaye unayemsikia maneno yake katika watu wa zama zako, katika watu wa zama zako na wakati wako, hasa hasa wale ambao wako katika kipindi chako, usifanye haraka ukayachukua yale ambayo umesikia kwa mtu huyo. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, wala usiingie katika jambo lolote ambalo wewe umelisikia kutoka mtu huyo, hata tasala, mpaka kwanza liulizie. Usije mshekhe kazungumza kitu wewe ukachukua tu kichwa na miguu kwamba natekeleza. La, kwanza ulizia ile jambo liko katika dini. Sheikh kazungumzia kwamba tunaweza ukafunga mwezi wa Shaabani wote, mwezi wa Shaabani wote huko ni sunna kufunga. Kwa hiyo ukachukua na wewe ukafunga tu mwezi wa Shaabani wote. Kwanza ulizie ile jambo la kufunga mwezi mzima, mwezi mzima usiokuwa Ramadhani, na itakapokuwa si kafara, hakuna kafara kwamba ufunge tu hivi hivi mwezi mzima, jambo hili lipo. Uliza kwanza. Utakuta kwamba Mtume Allah alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, lakini hakuwa ni mwenye kuhusisha Shaaban kwa kufunga siku 15 au siku 30. Hilo jambo Mtume kulifanya. Kwa hiyo uliza kwanza, usije ukasikia kitu ukafanya tu, wala usipinge kwanza itakapokuwa juu, usipinge kwanza, uliza kwanza kwa maulama. Anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wala tadkhulanna fi shay'in minhu, na wala msiingie katika jambo lolote lile, hata tasala wa tandhura, mpaka kwanza uliza na uangalie vizuri. Na katika kuangalia jiulize, hal takallama fihi ahadun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, je, jambo hili ambalo shekhe analizungumza huyu, je, jambo hili amelizungumza yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, au ahadu min alulama, au kuna yoyote katika maulama wakubwa, maulama ahlus sunna wal jamaa wamelizungumza? Fa in asabta fihi atharan anhum fatamassak bihi, ikiwa utapata utakuta athar ya mapokezi kutoka masahaba, mapokezi kutoka maulama ahlus sunna wal jamaa kuhusiana jambo hilo kwamba lilafaa, basi naam, fatamassak bihi, lishike, likamate kwa nguvu zote, kwa sababu kuna dalili masahaba wamelifanya, maulama wamelizungumza, wamelitekeleza, maulama wakubwa ahlus sunna wal jamaa, basi na wewe lifanye. Wala tujawiz li shay, na wala usije ukakiuka tena ukafanya kitu kingine. Wala takhtara alayhi, wala usije ukachagua juu yake dhidi yake kitu hicho, shay'an, kitu kingine, fataskuta fi nar, utakuja kudondoka kuingia katika moto. Hani katika maneno mazuri ya Imam al-Barbahari. Na mimi nawanasihi na waomba Waislamu sana wasome kitabu chake Sharh Sunna al-Imam Barbahari, ni katika kitabu kizuri sana mbele ya watu wa Kishafi, mbele ya watu wa Kishafi ni katika kitabu kizuri sana. Akasema walam, nafahamu vile vile annahu la yatimu lislamu abdin, hautimii uislamu wa mtu hata yakuna muttabi'an.